Zangu Waislamu, itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa kunako mtu ambaye ameyatenda madhambi makubwa. Kipengele ambacho tumefikia nitagusia kidogo sana, lakini tupate faida. Yule Muislamu aliyotenda madhambi makubwa pindi yuko duniani tunamuita jina gani? Wanachuoni wetu wameikhtilafiana kwamba aitwe jina moja, lakini wakaikhtilafiana kwenye kauli tatu. Kundi la kwanza likasema yusama musliman, maadama ni Muislamu, hata kama ametenda madhambi makubwa bado ni Muislamu, muiteni hivyo hivyo Muislamu. E bana, Muislamu ameiba, Muislamu amezini, ingawa akipendeze, Muislamu ni muongo. Ule mzee ni Muislamu lakini mchawi, aitwe jina gani? Muislamu. Ile ni kundi la kwanza la wanachuoni. Kundi la pili likaja, hapana, tusimuite Muislamu, walakin tumuite mu'minan naqisul iman, tumuite kwamba ni Muislamu ambaye imani yake imepunguka, Muislamu ambaye hana imani, ndio maana kazini, ndio maana kaiba, na ndio wale wanatubaga viatu msikitini. Maana wanaoiba viatu msikitini sio makafiri, wametoka kwenye madini mengine, ni miongoni mwetu, si ndio hivyo jamani? Wakati mnawakamata mnakutana makafiri. Kwa hiyo tunaita kwamba ni Muislamu, imani imepunguka. Hii ni kundi la tatu. Kundi la pili, kundi la tatu wasema tumuite tu kwamba bwana ni mu'min, ni mwaminifu, maadamu anamwamini Mungu kama ni mmoja na anamwamini Mtume Muhammad kuwa ni mtume katika umma na anaamini siku ya mwisho ipo na anaamini nguzo za imani zote sita, tumuite kuwa ni mwaminifu fi dunia. Ama huko mbele tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuhukumu anachotaka. Hawa waliosema kwamba aitwe ni Muislamu, ambaye ni kundi la kwanza, wakawa wametoa ushahidi sawa na yale ambayo alitufunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna siku aliwahi kuulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inayojulikana, ayazni almu'min, hivi mwaminifu anaweza kazini? Mtume akasema la yazni almu'min, mwaminifu hawezi kuzini, yani mu'min hawezi kuwa mzinifu. Kwa lugha nyingine, basi kama atazini atakuwa ni Muislamu, kwa sababu Uislamu una vipengele vitatu, maratibu din. Uislamu una vipengele vingapi? Vitatu. Na kipengele cha kwanza ni kikubwa kuliko cha pili, na cha pili ni kikubwa kuliko cha tatu. Hiki cha kwanza ni Waislamu, yaani Waislamu ni wengi kuliko waumini. Sio kama naeleweka naposema lugha hii. Ndani ya Qur'ani aya nyingi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu, anaita hii ya pili hapo. Waislamu ni wengi, mzee ni Muislamu, mzee ni Muislamu, huyu kijana ni Muislamu, huyu peti ni Muislamu, na mwenye atazaliwa leo na Muislamu anakuwa ni Muislamu. Yaani wote tunaanzia hapo, na ndio maana ni wengi. Kadiri ya gisi mnatenda matendo mema mnazidiana, ndio gisi mnaenda unapanda daraja. Kwa hiyo ukipanda daraja unatoka kwenye Uislamu unaingia kwenye uaminifu. Mungu atujaze imani. Hiki ni kipengele cha pili. Na hapa kwenye kipengele cha uaminifu, ukileta upuuzi kunako matendo mema ukapunguza katika utekelezaji, unashuka tena daraja, unarudia wapi? Muislamu. Na hapa kwenye Uislamu haupatoki isipokuwa kwa kuritadi. Hapa kwenye Uislamu haupatoki isipokuwa kufanya nini? Kwa kuritadi. Ukiritadi tu ndio unakuwa umeenda nje ya Uislamu, unakuwa nani? Kafiri. Kinyume na hivyo, hapa utakuwa umo hapa. Na ndio maana hapa pako wote hapa wachafu, Wazuri, wapole, visuma, wanafiki wa hapo na wanafiki wako, kwa sababu mnafiki kwenye tafsiri ni man yudhhiru lislama wa yubtinu alkufr, ni yule ambaye winje anaonyesha kama ni Muislamu, lakini undani amebeba nini? Ukafiri hapo. Kwa hiyo ukimuona mwenzangu huyu, wapo hivi, mnajua kwamba kuna baadhi ya watu wanajijua wao na Mungu ndio anawajua. Wapo watu wanaendaga kwenye madarasa ya mashehe tofauti, Mungu apishe mbali wasiwe na umu wamo wenu. Wanaenda kwenye madarasa ya mashehe tofauti, na wakati mwingine wanatia simu kama mlivyotia simu katika kutepu, sio kwa malengo kwamba wakafaidike baadaye kusikia mawaidha, hapana, lakini kwa malengo ya kwamba wayapeleke uko penye walitumwa wakapewa hizo misio. Wako Waislamu kama hao wapo. Wakati Mungu amesema wala tajasasu, msichunguzane, wao wanakuja kuchunguza mpaka misikitini na mpaka mahutba. Ukitereza wanalipeleka huko penye wanapewa chochote. Hawa na wenyewe wako humu. Mungu alinde ndani ya msikiti wetu wasiwe. Mimi nadhani humu hawezi kuwa hemo. Imani yangu humu hawezi kuwa hemo maadamu wanasoma tauhid. Hawezi kuwa hemo. Tuseme inshallah. Maana Waislamu tunapenda kubishabisha sana. Kwa hiyo hii ni nini ya kwanza? Waislamu ni wengi. Alafu ya pili waumini, kisha watatu muhsinun, watenda wema. Allah atujalie miongoni mwa hao. Ukifikia hapo unakuwa umemaliza ya Umar. Utajua aje kama uko muhsin hapo? Utajua aje? Kipimo ni kimoja alitupa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ukifikia pale unasali Allahu akbar, mwakili yako unahisi kama Mungu ndio huyo hapa, namuona hapa Mungu huyo hapa. Hautajikuna mpua wala hautajikuna msikio wala hautajikuna mgongoni, kama vile vile ukiwa unaongea na rais wa jamhuri, binadamu mwenzako, rais hapo na wewe hapa mnaongea, unaweza kuingiza kidole mpua lako hivi mbele ya rais. Kwa hiyo unapokuwa unasema jua hapa niko mbele ya Malikul Mulk, mfalme wa wafalme, yani unashika adabu zako, ukweli wa kuzishika hapo, unakuwa ni muhsin. Hicho kipimo tulishakifikia eh? Bali linsanu ala nafsihi, kila mtu anajijua. Inawezekana kati yenu wamo, la yumkin. Hao watu wote wana tabia, imamu akiwa kwenye rukuu, yeye anaingia, huwa anamwambia mngojee kwa kutumia lugha gani? Salamu alaykum. Ile salamu alaykum kwamba uitike kwamba naingia mzee, subiri hapo hapo, ili ubaki pale pale, bado Muislamu. Kwa hiyo hawa wa kundi la kwanza akasema, jamani, huyu akitenda kama dhambi aitwe ni Muislamu, kwa sababu hata Mtume hakumvua hilo jina, akasema ni Muislamu. Ama wa kundi la pili wakasema hapana, tumuite kama ni mu'minu naqisul iman, kwamba ni Muislamu lakini imani yake imefanya nini? Imeshuka. Kwa nini waleta hii tafsiri? Wakasema kwa sababu binadamu mmoja anaweza kuwa amejengeka na vyote viwili, na huyo ndio uhalisia wa binadamu. Binadamu mmoja anaweza kuwa amejengeka na tabia ngapi? Mbili, na ndiyo uhalisia wa binadamu. Allah ametuumba viumbe vyenye akili, akatuumba tabaka hizo tatu. Alianza kuumba viumbe vya kwanza vinatenda mema tu, havitendi dhambi hata moja, ndogo wala kubwa, havitendi. Wa humul malaika au malaika la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna sadaka au atatubu, haitokuaga.
Ndio maumbile Mungu aliwaumba. Kisha Mungu akaumba tabaka ya tatu inakusanya vyote, positive, negative, mara madhambi mara thawabu, mara ibada, mara makosa. Au ni kina nani? Ndio sisi. Hauwezi kutenda mema tu utakuwa nani? Malaika, na hiyo haiwezekani. Na hauwezi kutenda madhambi tu utakuwa nani? Haiwezekani. Kwa hiyo kullu bani adamu khata wa khairul khata'ina tawabun. Kasema Mtume, kila mwanadamu ni mwenye kukosea na mbora katika wale wa kukosea ni yule anatubia. Inakuja swali, je, manabii na mitume na wao wanakosea? Si binadamu? Ndio wanakosea. Manabii na mitume na wao wanakosea, lakinnahum masumun fi tablighi risala, lakini mitume na manabii Allah aliwalinda, hawakosei katika kufikisha ujumbe ule. Ujumbe Mungu aliwatuma nao ule, hawakosei, hawasahau, hawaterezi. Lakini katika yale ya kibinadamu kama binadamu ambayo hayaambatani na ujumbe, na wao ni binadamu, huwa wanatereza, wanakosea, na dalili ziko nyingi sana. Ukitizama kwa mitume, kila mautataka ukipekua utayakuta. Tazama kwa Musa yedo kabisa, maana alikuwa na nguvu za kuvuka mipaka. Ukitizama kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasome sababu nuzuli suratu Tahrim, kwa nini iliteremka suratu Tahrim, na Allah akatumia usulubu ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardati azwaji, we Mtume Muhammad, tena kama ya ayuha we nabii lima tuharrim ma ahalla Allahu lak, kwa nini unajiharamishia vile ambavyo Mungu alikuhalalishia. Tabtaghi mardati azwaji, kwa kutafuta tu radhi na mapenzi ya wake zako. Haya anaambiwa nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama kunako risala la Mungu amewalinda hawakosei. Kwa hiyo ukimwona ndugu yako ameteleza, muombee dua na umkosoe. Sawa jamani, kwa sababu ndiyo maumbile tuliyoumbwa. Kwa hiyo hawa wakaichukua hii wakasema kwamba acha tumuite kama ni mu'min naqisul iman, kwa sababu hawezi kuwa mwaminifu wa kutenda mema na lazima atende na maovu. Kwa hiyo akitenda maovu ni kwamba imani yake imefanya nini? Imepunguka. Kisha hawa wa kundi la tatu ambao tumesema wao wanamuita tu ni mwaminifu, ni mu'min, hakuna kwamba imani imepunguka au imani imejaa, huyu tumuite tu mu'min. Wao walienda wakatumia dalili hii aya katika Suratul Hujurat aya ya 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada liyadhi bihi minashaitani rajim, Mungu amesema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Wa in taifatani, Mungu amesema hivyo, kundi mbili, minal mu'minin, kati ya waumini. Allah akawaita jina waumini, iktatalu, wakipigana vita. Na vita, Muislamu kumpiga vita mwenzake ni moja katika madhambi makubwa, lakini Mungu amewaita jina gani? Waaminifu, waumini. Iktatalu, wakipigana vita, Mungu anasema fa aslihu bainahuma. Jamani, wengine wafanye haraka kuwasuluhisha. Nadhani inaeleweka. Kwa hiyo akasema maadama Mungu aliwaita ni waumini na tayari wamefanya kosa miongoni mwa makosa makubwa ambayo ni nini? Alqital bainahuma, kupigana vita kati yao, basi na sisi tuwaite hivyo hivyo nini? Waumini. Kwa hiyo nabakia swala mwisho kwa sisi kama Waislamu, tunapomuona Muislamu amefanya kosa kubwa, kaiba, amekamatwa labda anazini, tumuite jina gani? Mfano ndio amemkamata huyo jamaa tuchangie dini mbera mwene wanyu kandi Abaswahili murakunda cyane abagore. Jua kusema Abaswahili mara nyingi wakusudia uni mwene wanyu kaka, usimkatai. Maana kuna wengine huyo hata kusali hoja la sali. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha, sio mnaendaga hivyo. Tofauti ya sisi na wao ni nini? Asiyosali ni nani? Usimtoe ndani ya dini. Mkubali ni ndugu yetu, tutamkosoa. Kwa hiyo usia ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, sisi tuwaite kama ni Waislamu, hata kama umefanya makubwa, Mengine tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo anayo nafasi ya kufanya nini, ya kuwajaji. Allah atujaze imani sote.